The Stolen Document from Library.
Wanaitwa USM Alger, ama kwa urefu jina lao unaweza ukawaita Union Sportive de la Medina de Alger, ambao pia unaweza kuwaita USMA. Hii ni klabu ya mpira wa miguu ambayo ipo katika mji wa Algiers nchini Algeria, kaskazini mwa bara la Afrika. Klabu hii ilianzishwa mnamo 1937 na rangi zake ni nyeusi na nyekundu. Uwanja wao wa nyumbani jina lake unaitwa Omar Hamad Stadium, ambao una uwezo wa kuingiza mashabiki wapatao 17,500. Huku timu ya klabu hii ikishiriki katika ligi kuu ya nchini Algeria ijulikanayo kama Algerian League 1, ama katika jina lingine waweza kuita League 1. Klabu hii ilipata umaarufu mkubwa nchini Algeria hasa kwa rekodi yake baada ya kufanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya Algeria mara 8 na kombe la Algeria, yani Algeria Cup mara 8, pia ikatoa kombe la Super Cup la Algeria mara 2. Lakini kimataifa USM Alger wametoa taji la UAFA Club, yani kombe la vilabu kutoka mataifa ya Kiarabu, ama waweza kuliita Arab Club Championship Cup, ambapo kombe hili wamelitoa mara moja tu mwaka 2013. Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la takwimu na historia, limeiweka USMA ama USM Alger katika nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika ndani ya miaka 10 tangu mwaka 2001 hadi 2010. USM Alger walifanikiwa kufika hatua ya fainali kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, yani Champions League mwaka 2015, lakini hawakufanikiwa kutoa ubingwa, yani walifungwa katika mchezo wa fainali na TP Mazembe na kutolewa. Hivyo TP Mazembe wakafanikiwa kulitwaa taji hilo wakiwa na wachezaji kama Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, ambapo takumbuka fainali hizo zilikuwa zikichezwa nyumbani na ugenini, yani hadi hatua ya fainali kama ilivyo msimu huu mnacheza nyumbani na ugenini. Mwaka 1994 Said Alek alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo na akaahidi kuipandisha timu hiyo kwenye ligi kuu ya Algeria, ambapo utakumbuka huko nyuma ilishuka, ambapo ilipofika Mei 26 mwaka 1995 USM Alger walishinda ugenini dhidi ya MC Ougla na kufanikiwa kurejea tena kwenye ligi Division 1, yani ligi kuu ya Algeria, ikiwa ni misimu mitano mfululizo chini ya kocha Younes Ifisen. Baada ya kufanikiwa kurejea katika ligi kuu, basi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Alik alitangaza kuwa timu hiyo sasa imerejea kwenye nafasi yake na haiwezi tena kurudia makosa ya kushuka daraja kucheza ligi daraja la pili. Katika msimu wa mwaka 1995-1996, kocha wao Younes Ifisen aliamua kuondoka katika timu hiyo licha ya kufikia mafanikio makubwa ya kuipandisha daraja, na hivyo nafasi yake ikachukuliwa na Ahmed Ait El Hussein. Katika mechi ya dabi ya mji wa Algiers inayowakutanisha timu ya USM Alger na MC Alger iliyochezwa kwenye uwanja wa nyumbani wa USM Alger wa Omar Hamadi Stadium, ambapo USM Alger walifunga goli, lakini refa msaidizi akapata majeraha kwa bomu la machozi baada ya vurugu na kisha mechi kusimama na kurudiwa tena katika uwanja huo baadaye bila mashabiki. Ambapo baada ya vurugu hizo ikaamuliwa kuwa mchezo wa dabi ya mji wa Alger hautochezwa kwenye uwanja huo na mashabiki. Katika msimu wao bora zaidi USM Alger ilikuwa ni mwaka 2002-2003, ambapo timu hiyo ilishiriki mashindano matano, ambapo mwanzo wa msimu walianza na kombe la Arab Unified Championship, lakini walitolewa kwenye hatua ya makundi, na kwenye kombe la Cup Winners' Cup walifanikiwa kuingia kwenye hatua ya nusu fainali, ambapo walitolewa na Wydad Casablanca na hivyo kushindwa kutoa taji la kimataifa licha ya mechi ya marudiano kupigwa kwao nchini Algeria, ambapo USM Alger walihitaji ushindi ili kuingia kwenye hatua ya fainali. Lakini katika ligi ya nchini kwao Division 1, mbio za ubingwa hazikuwa rahisi kwao na mapambano yalikuwa makubwa sana dhidi ya timu ya USM Blida na JS Kabylie, jambo ambalo liliwafanya USM Alger kusubiri hadi raundi ya 28 kusherehekea ubingwa wa ligi hiyo baada ya ushindi dhidi ya ASM Oran.
Lakini wakakamilisha furaha yao kwa ushindi wa kombe la Algeria baada ya ushindi dhidi ya CR Belouizdad baada ya goli la mchezaji wao Monsef Ouchaoui, na hivyo ikawa imetoa makombe mawili ndani ya msimu mmoja katika historia yao, wakiwa chini ya uongozi wa kocha Azedine Ait Djoudi, huku pia Ouchaoui akawa mfungaji bora wa ligi, na hiyo ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa timu hiyo kutoa mfungaji bora akiwa amefunga mabao 18 ikiwemo hat-trick 2. Klabu hii imepitia vipindi vingi vigumu na vya furaha katika kulisakata kabumbu hadi kufikia mwaka 2010 ambapo klabu hii iliingia kwenye mfumo wa kisasa wa uendeshaji, ambapo ilimpata mwekezaji ambaye ni mfanyabiashara wa nchi ya Algeria Bwana Ali Haddad, ambaye aliamua kuwekeza na kuwa mmiliki wa klabu hiyo kwa hisa asilimia 83 kwa kuwekeza kiasi cha dinar milioni 700 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 5 milioni 375 laki 6 na 95 556 za Kitanzania. Klabu hii sasa ikawa klabu ya kwanza nchini Algeria kuingia katika mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji. Mwaka 2010 mwezi Oktoba, Bwana Haddad akachukua nafasi ya kuwa rais wa klabu hiyo akirithi mikoba ya Saidi Alik aliyehudumu katika nafasi hiyo kwa miaka 18. Mwaka 2019 mwezi Juni rasmi familia ya Haddad iliamua kuziuza hisa za klabu hiyo, ambapo afisa mawasiliano wa klabu hiyo Amin Timarn alitangaza hilo kwenye TV ya huko nchini Algeria kuhusu sababu ya familia hiyo kuuza hisa za klabu hiyo. Sababu kubwa ya familia hiyo kuuza hisa hizo ilikuwa ni kwa ajili ya kumtoa jela ndugu yao Bwana Haddad ambaye ni mmiliki wa klabu hiyo, ambapo bwana huyo alihukumiwa jela miaka 12 na faini ya dinar milioni 8 kwa kukutwa na hatia mbele ya mahakama kwa makosa kadhaa ikiwemo matumizi mabaya ya ofisi na hata migogoro ya kimaslahi nchini humo ikiwemo rushwa. Pia familia ya Ali Haddad ilizifunga akaunti za benki za klabu hiyo na kusababisha mdororo wa kiuchumi wa klabu hiyo, hivyo hadi ikaelezwa kuwa wachezaji wa zamani wa klabu hiyo walikuwa wameanza kupambana kuikwamua kiuchumi klabu hiyo kutokana na hali mbaya ya kifedha. Septemba 4 mwaka 2019, wachezaji wa klabu ya USM Alger waliandamana na kutaka haki itendeke, kwani klabu hiyo haina hatia kwa kile kilichojiri kwenye kesi ya mwekezaji wao. Kutokana na maamuzi ya kuzifunga akaunti za klabu hiyo, wachezaji wa klabu hiyo hawakupata mishahara kwa takriban miezi 6, huku wachezaji wengine wapya wakiwa hawajapata mishahara tangu kujiunga na klabu hiyo. Baada ya tukio hilo mwaka 2020, ikiwa ni mwaka uliofuata tu, ilikuwa ni mwezi March, kulikuwa na mkutano wa kutangaza zabuni ili kupata umiliki mpya wa klabu hiyo, ambapo kwenye mkutano huo kulihudhuriwa na wawakilishi wa kampuni ya mwekezaji Bwana Haddad, lakini rais aliyepita wa klabu hiyo Bwana Saidi Alik hakuwepo. Kisha masaa 2.5 baadaye kukatangazwa kuwa mamlaka ya bandari mjini Algiers nchini humo, nchini Algeria, yani Group of Serport, ilinunua hisa za Bwana Haddad ambazo zilikuwa ni asilimia 94.34 za umiliki wa klabu hiyo, ambapo kwenye mkutano na waandishi wa habari Bwana Halim Hamud ambaye ni mtendaji wa kampuni hiyo ya Serport alitangaza mradi mpya wa klabu hiyo na hata kuhusu makao makuu mapya ya klabu hiyo, akisema yatatangazwa hapo baadaye chini ya umiliki mpya. Katika taarifa hiyo pia alisema kuwa malengo ni kutawala katika soka la ndani ya nchi hiyo na hata barani Afrika, kisha kuahidi kufanya uwekezaji wa kiasi cha dinar bilioni 3 sawa na shilingi bilioni 23 milioni 42 laki 8 na elfu 8 720 za Kitanzania kwa mwaka, huku mradi wa kujenga viwanja vya mazoezi ukiwa katika mipango yao ambao nao ulitarajiwa kugharimu kiasi cha dinar bilioni 1.4. Mei 13 mwaka 2020 waliamua kumwajiri mchezaji wa zamani ambaye alistaafu Bwana Antar Yahia kuwa mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 3. Na katika kikao na waandishi wa habari, Bwana Yahia alisema kuwa alikuwa amepata ofa huko nchini Ufaransa, lakini akaona ni bora abakie kwenye klabu hiyo. Lakini mwisho wa msimu, wamiliki wa klabu hiyo Serport wakaamua kumuondoa kwenye nafasi hiyo Bwana Yahia, na Yahia mwenyewe alisema kuwa Alikuwa kama ameondolewa kazini muda mrefu kwa kunyimwa mamlaka, kwani walikuwa wamekwisha kubaliana na mtu mwingine kuja kurithi nafasi hiyo, jambo ambalo lilimfanya meneja mkuu wa kampuni hiyo ya Group of Serport, ambao ni wamiliki wa klabu hiyo, Bwana Achor Jilul, kuzungumza katika moja ya televisheni nchini humo kuwa licha ya kauli aliyoitoa Bwana Yahia kabla ya kumfukuza kazi, walikuwa wamempeleka kwenye kamati ya nidhamu mara mbili kwa makosa tofauti tofauti, na kutokana na makosa yake wakaamua kumfukuza kazi. Mwezi Septemba mwaka 2021, USM Alger wakaamua kumwajiri mchezaji wao wa zamani Hossein Achil kuwa mkurugenzi mpya wa michezo wa klabu hiyo. Kwenye historia ya rangi za klabu hiyo ni kwamba rangi halisi za klabu hiyo ni nyekundu na maroon, ambazo zilitambulika tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo mwaka 1937 hadi 45, ambapo mwaka 1945 klabu hii ililazimika kubadili rangi za jezi za klabu hiyo kuwa nyekundu na nyeusi kwa ajili ya kuwawakilisha raia wa Algeria 45,000 waliouawa kutokana na uvamizi wa ukoloni wa Kifaransa nchini humo, ambapo inaelezwa kuwa waliuawa raia 45,000 wa Algeria wakati wa maandamano katika harakati za kutaka kuuondoa utawala wa kikoloni kutoka kwa Wafaransa. Na sasa katika malengo ya kutaka kutawala soka la Afrika, USM Alger wako fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo watakutana na timu ya Yanga tarehe 28 mwezi Mei mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa kwanza, na mchezo wa pili watacheza huko Algeria mwezi Juni. Je, wataweza kufanikiwa kutoa ubingwa na kuwa wababe barani Afrika, au yatajirudia yale ya 2015 walipopoteza fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe ya kina Samatta na Thomas Ulimwengu? Don't tell anybody I'm here.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Hamsa TV, we are the best.